Ya, natumai ni mzima wa afya ndugu mtazamaji wetu wa Sky TV Tanzania. Tunakutana tena kuhabarishana habari zetu za sanaa na msanii. Ya, kiukweli kwanza awali ya yote ningependa kuwashukuru mashabiki zetu wote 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 mlioweza kuwa pamoja na sisi hasa katika hii tamthilia yetu ambayo imeisha juzi, tamthilia ya Siri ya Ibada. Kiukweli safari hiyo ni ndefu sana toka nilipoanza mimi kutunga story ya safari ilikuwa sio ndogo kiukweli. Ni idea tu ambayo ilikuja kwamba sasa tunaenda kukaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, nini natakiwa nikifanye? Kiukweli nilijaribu kukaa na kuplani na kujaribu kuwa mbunifu zaidi. Nikatunga kitu ambacho niliamini kwamba kikifika kwa watazamaji wetu basi bila shaka watakipenda, na kitu nikakipa jina kwa jina la Siri ya Ibada. Historia ya Siri ya Ibada ni kwamba ni idea tu ambayo ilikuwa imenijia. Nikasema nijaribu kubuni idea, kujaribu kuwafikishia jamii adhila nione jinsi gani wataweza kuipokea. Lakini idea hii ilikuwa ni kuangalia tu jamii jinsi gani ambavyo wanakuwa wanapuuza baadhi ya maagizo ambayo wanakuwa wanapewa, hasa maagizo ambayo yanakuwa yana faida kwa muhusika. Tumeona jamii nyingi za Kitanzania ambazo wanakuwa ni wapuuzaji maarufu sana katika hili swala ambalo wanakuwa wanaambiwa hasa katika lile jambo baya. Kwa hiyo nikaamua nitengeneze kitu kama hicho kuweza kufikisha ujumbe, na tumeweza kuwaona baadhi ya washiriki ambao ni mojawapo mimi mwenyewe ambao nimeweza kushiriki pale, lakini pia kuna washiriki mwingine pia naye alikuwa ni mwenzangu pia ambaye pia naye aliweza kushiriki pale katika sehemu yake. Ni washiriki ambao tulikuwa tunajaribu kupishana kwa sababu tuangalie utofauti wa uhusika huu na uhusika huu. Mwisho wa picha tumekuja kuona madhara ya upande mmoja. Nimejaribu kutofautisha kidogo. Nimeona huyu jamaa ni mtu ambaye alidhulika, lakini huyu mwingine wa pili ni mtu ambaye hakudhulika, isipokuwa tu na yeye alikuwa ni mtu ambaye kuweza kusikiliza na kuweza kubadilika. Tumeona baadhi ya wasanii wengi wanakuwa sio wavumilivu, kwa sababu msanii anaweza akaja location, sawa, uko naye una shoot, lakini msanii huyo huyo ni ambaye muda mchache anakuja kugeuka, hasa pale anapokuwa hajamaliza vipande vyake vya kushuti, huwa anakuwa anaondoka. Sasa mnapoidiana labda mje kesho, kwa sababu huwa tamthilia zetu sisi kama hizi za watu sisi ambao tunasema tupo chini kidogo, huwa hatuweki kambi ya muda mrefu. Tunaweza tukaweka kambi labda ya wiki moja, wiki mbili. Kwa hiyo msanii anakuja anashuti. Sasa kesho anapomhitaji tena kuja kushuti kwa mara ya pili, utakuta msanii huyu anakuja anakwambia, bwana samani nimeshindwa kuja kwa sababu nimepeleka mgonjwa labda hospitali. Unaona? Lakini ukipeleza zaidi unagundua kwamba hakwenda hospitali wala nini, aliamua tu kufanya hivyo. Kwa hiyo changamoto moja wapo ya wasanii wanatuangusha sana sisi waandaji wa hizi kazi zetu za filamu. Katika swala la vijana ambao mimi nawatumia katika utengenezaji wa hizi nyimbo, hawa ni rafiki zangu. Kwa mfano nyimbo hii hapa ambayo unaiona sasa hivi ndugu mtazamaji wetu, ni mimi mwenyewe nimekaa nikaibuni hiyo nyimbo.
Ya mkwaza ni kufanya ibada mja na kujitangaza. Shaka.
Sasa mimi wewe imba wewe hapa, alafu huyu ataifuata, atafuata nini?
Afu naye aje kunifuata.
Mzunguko.
Nimesauti ya juu ili naimbe huko eh.
Hata hiyo
Miongoni mwa mambo ambayo ndapitia kwa yeye, si ndio eh?
yeye ndo ataifuata vizuri sasa.
Nitasema mimi na unakisikiza unakiimba iko sawa eh? Miongoni mwa mambo ambayo Mola ya mkwaza ni kufanya ibada mja na kujitangaza.
Huyu mtoto ambao unamuona hapa ni mtoto mmoja ambaye kwa kweli ana kipaji sana. Mama yake ni mwimbaji, kwa hiyo mtoto unaona amerithi kwa mama yake.
Miongoni mwa mambo ambayo Mola yamkwaza ni kufanya ibada mja na kujitangaza.
Masirio siri ya ibada.
Miongoni mwa mambo ambayo Mola yamkwaza ni kufanya ibada mja na kujitangaza.
Aya sirio sirio ya ibada.
MPATE ni mzaliwa wa mkoa wa Mbeya. Upande wa elimu yangu ya sanaa nimesomea chuo cha sanaa Bagamoyo. Baada ya kutoka chuo cha sanaa Bagamoyo, nilifanikiwa kwenda kuna kundi moja la sanaa ilikuwa inaitwa Amka Sanaa Group. Kuna kakangu mmoja anampenda sana, kakangu anapenda kumuita Mzee Madevu anaitwa Stanley Msungu. Stanley Msungu ni mmoja wa wasanii wakubwa sana ambao walikuwa pale Amka Sanaa Group, ambapo kipindi hicho kulikuwa kuna tamthilia ambayo ilikuwa ina trend sana kipindi hicho kwenye ilikuwa ina trend sana ITV. Na pia kuna dangu mmoja nimemkuta pale anaitwa Dada Safina. Alikuwa ni mchekeshaji mmoja hivi maarufu sana, sasa hivi anacheza sana katika hii Mizengwe. Filamu yangu ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa Ndoa ya Majini. Hii Ndoa ya Majini, ndugu mtazamaji, ndio hiyo ambayo unaona cover lake hapo. Ya Steps wakanikubali na wakanipa mkataba wa pili, nikatengeneza filamu yangu nyingine ilikuwa inaitwa Dunia ya Machozi. Ndio hiyo ambayo mtazamaji unaiona. Hiyo ni moja ya filamu ambayo niliweza kuitunga na ikaweza kufanya vizuri pale Steps. Lakini bahati mbaya, wanasema usikijua ni kama usiku wa giza. Hatimaye mbele mambo yakalengalenga kidogo, Steps ikaanguka, na sisi ambao wasanii tulikuwa tunachipukia, mwisho wa siku tukajikuta tumeanguka. Sasa tukazidi kupata mawazo, tunafanyaje juu ya filamu zetu, je, na sisi tuziue? Ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Nikaamua kujiongeza mwenyewe, nikatengeneza kundi langu ya lile ambalo nilikuwa nalo, nikaongeza, basi tukaanza kutengeneza filamu zangu. Nikatengeneza filamu zangu nyingi sana. Hizo baadhi ya makava, ndugu zangu mtazamaji, kama unayaona hayo. Filamu yangu ya comedy, kama nilivyosema, mimi nilikuwa napenda sana comedy. Hiyo hapo naiona niko na kina Ringo na wasanii wengi masaa kama unavyoona hao. Nikafanya kazi na kazi ikatoka kiukweli, jamii ikaikubali. Lakini kingine ambacho nilikipenda sana kwa baada ya kutengeneza kazi hiyo, bwana Ringo nikafanya naye kazi nyingi sana. Ringo akanikubali. Nikatengeneza kazi nyingi za Ringo, ndugu mtazamaji, kama unapoziona hizo nyingi sana za Ringo zimezifanya, hizo ndio nipo ndani humo mkicheki hivyo. Na kazi moja kubwa ambayo ndio hiyo hapo, hiyo kazi imeuza sana sana sana, ndugu mtazamaji. Mimi ni mwandishi wa habari. Nimesomea pale Ilala, chuo kimoja kinaitwa GSJ. Pale nimesoma takriban miaka miwili, kwa pia na diploma yangu ya uandishi wa habari. Uandishi wa habari una ethics zake, tunasema una utaratibu wake au una mila zake ambazo zipo. Mwandishi wa habari kikweli, sheria mojawapo ambayo inatakiwa kwanza, kuna vitu kama vitano nataka mwandishi wa habari uvijue. Nikisema kwa haraka haraka baadhi ya vitu vitano, lakini mojawapo ya vitu vitano ni tunasema ni utengenezaji wa story ambayo tunasema story ambayo ni ya kweli, true story. Sasa mara nyingi unapotengeneza kitu ambacho sio true story, ni kitu ambacho kinampotosha mtazamaji au kinaipotosha jamii. Siku zote kitu cha kweli ni kitu ambacho kinamfanya mtazamaji hawezi kujifunza. Unapoposti kitu cha uongo, tambua kuwa ni mmojawapo ambao utakuwa ni mpotoshaji wa jamii. Tunakuja sasa na kitu kingine kipya ambacho itakuwa kila tamthilia ambayo itakuwa inaruka, kila episode, kila kipande, tunasema kila episode itakayokuwa inaruka, mwishoni wa episode kutakuwa kuna kitu kinaitwa kibwagizo cha siku. Kibwagizo cha siku maana yake kuna kipande cha comedy kitakuwa kinaruka kwenye kile mwisho wa ile tamthilia, wa ile episode ambayo tutakuwa tunairusha. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wetu, tunakuja na kitu kipya sasa ili kuweza kukufurahisha wewe zaidi ndugu mtazamaji wetu. Kwa kumaliza, ningependa kuwashukuru sana kwanza washabiki zetu, lakini ningependa kuwaomba yani sana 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 sana, kuna vitu viwili ambavyo sasa hivi navifanya. Nafanya hii Sky2 TV Tanzania kuwa na kuwa kubwa ya kimataifa zaidi, lakini pia na nipo kwenye TikTok. Ya, tunasema TikTok ni sehemu ambayo tunarusha vitu vya kuchekesha chekesha. Pia niko TikTok kule narusha vitu ambavyo sasa wewe mtazamaji utakuwa unacheka sana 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 sana.
Baba haujalala baba.
Naona umerudi tena, au sio? Unatafuta kitu gani kutoka kwangu? Jana ulikuja wewe. Si nilikufukuza? Leo umerudi tena.
Baba, kweli wewe kiboko. Nimekushindwa. Wewe baba. Saluti.
Wewe mwenyewe ndio uliowasha taa. Geuka nyuma. Kuna switch.
Umeigamia, imefyatuka, imewaka.
Ai, ai. Leo nimeumbuka leo.
Lakini ninachokuomba ndugu mtazamaji wetu, tukianza na TikTok, tunaomba like zako ziwe nyingi sana, kwa sababu like zako ndizo zinafanya na sisi tuzidi kupata moyo wa kufanya kazi. Tukija katika Sky 2 TV Tanzania, tunaomba sana ku like, tunaomba sana ku subscribe, lakini pia tunaomba sana ku comment.
Mimi naitwa Coleta Lucas Mkemangwa, naiangalia Sky 2 TV.
Naitwa Wastara Juma, ni mwigizaji wa filamu Tanzania. Ninakukaribisha wewe rafiki yangu, ndugu yangu, mshabiki wangu kuangalia Sky 2 TV.
Karibu kuitazama Sky 2 TV.